Ilionekana kama ajabu kwa sababu watoto watatu sio kitu cha kawaida, na sisi wenyewe tuliogopa tukashangaa kwa sababu hatujawahi kuona, lakini tunamshukuru Mungu alivyotutendea.
Mm. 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 Pengine kabla mke wako hajaenda kujifungua, uliwahi kuwazia kama angepata watoto watatu?
Hapana, hapana,
Mm.
nilikuwa bado sijawazi.
Ulikuwa ukiona ni tumbo la kawaida la kupata mtoto mmoja?
Niliona kwamba tumbo la kawaida, hata na maandalizi tulikuwa tumejiandaa yaani maandalizi ya kawaida ya mtu mmoja, mtoto mmoja, lakini baadaye ikawa hivyo.
Mm. Ya mtu mmoja na mtoto mmoja. Mm. Ndio. Ulivyoambiwa amepata watoto watatu mapacha, ulilipokeaje?
Nilishtuka sana, yani nikataka hata nakimbia.
Uliweza kukimbia?
Niliwaza kukimbia, yani nilikuwa nawaza, yani hasa ni kama mwewe.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilishtuka kwa sababu sijawahi wala silikuwa sitegemei, ndio maana nilishtuka ghafla.
Mm. Mm. Mm.
Watoto watatu, yani nikaogopa.
Mm.
Yani baadaye nikatulia kwa muda, lakini kama dakika 10.
Lakini baadaye ukalichukulia kawaida? Mm.
Baadaye nikatulia, wakawa wamenishauri kwamba utulie, upambane. Basi ikawa nimetulia, baadaye nikaanza kupambana.
Mm.
Basi nikaona kwanza, nikaanza kuona kwamba kitu cha kawaida, nikatulia, nikaanza kupambana.
Ndio.
Lakini kwa kweli ikawa kazi. Ikawa kazi, kipato cha kijijini ndio hivyo, kazi hamna. Siku nyingine unapata angalau kidogo, unaleta, siku nyingine inakosa.
Mm.
Maziwa ikawa yani ikawa inakosa.
Ndio.
Wanakunywa hivyo hivyo bila sukari. Kwa kweli ikawa kazi.
Kuna jumla ya watoto wangapi? Mm.
Jumla ni watoto 6.
Watatu hawa na kuna watatu wengine.
Kuna wengine.
Ndio.
Lakini baadaye nikapata changamoto.
Mm.
Changamoto niliyoipata, yani mama alijifungua vizuri. Changamoto niliyoipata, mama kutonyonyesha watoto.
Mm.
Ikawa yani ikawa shida. Shida yani kutafuta cha kuwapa watoto, kununua maziwa, ikawa shida.
Mm.
Kipato chenyewe sina, kazi sina, kwa hiyo ikawa shida.
Unajishughulisha na nini baba?
Sina kazi, ni kazi za vibarua vya kijijini. Ni kuwalimia watu, vibarua vya kuwalimia watu, vya nani kushalila hivyo, nani sijui inaeleweka.
Mm. Mm. Kupalilia mashamba.
Kupalilia mashamba.
Ndio.
Basi ikawa changamoto, yani ikawa shida.
Kukosa maziwa kwa mama kuna chochote mmefanya cha wengine kutaka kujua zaidi ni shida ni nini, labda kwenda kwa madaktari?
Hapana, hatukwenda.
Mm.
Tulikaa hivyo hivyo yani ikawa ni maombi tu tulikuwa tunaomba.
Mm.
Tunaenda kanisani tunaomba basi.
Mm.
Lakini tukapambana ndipo tukafika kiasi hiki.
Ukuwahi kupata mapacha kabla?
Bado ilikuwa magumu, yani kuwalisha hasa, kuwapa chakula kinakuwa yani kuwa ni ugumu.
Ukuwahi. Ndio.
Mimi naomba msaada. Naomba wanisaidie. Naomba ndugu zangu wote wanisaidie. Naomba wananchi wanisaidie, Watanzania wote wanisaidie. Mungu ndiye atakayewalipa.
Mm.
Naomba wanisaidie.
Wakusaidie nini hasa?
Sasa malezi ya watoto, matunzo ya watoto. Naomba wanisaidie matunzo ya watoto kama chakula, mavazi na matumizi mengine makubwa.
Kama? Mm. Na vipi kuhusu tatizo la mke wako? Nafikiri kuna msaada wote ambao unahitaji, labda wa kiafya, ambao utasaidia kujua tatizo ni nini inapelekea kukosekana kwa maziwa.
Yani ningekuwa na uwezo ningemchukua hospitalini. Sasa uwezo ulinifanya nisimchukue hospitalini.
Kumbe na kutokwenda hospitali kwa sababu mmekosa fedha.
Kwa sababu ya uwezo, uwezo ndio ulileta shida.
Mm. Mm.
Tungekuwa na uwezo ningemchukua hospitalini.
Pengine swali tu la utani, unakusudia kuongeza watoto wengine?
Ndio. Siongezi.
Mm.
Natosha.
Okay, sawa. Basi nashukuru.